Kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa Biblia inazungumzia kitu kilichokuwa kimempata Stefano baada ya kuwaambia ukweli watu ambao walikuwa wanaijua dini, wanajua sheria, wanajua kuhusu, wanaelewa kuhusu Mungu kwa zile taratibu walizokuwa nazo za Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alivyokuwa anawaambia maneno ambayo ni ya Injili ya Yesu Kristo, hawa watu walikuwa hawapendi kusikia habari zile kwa sababu zilikuwa zinachoma mioyo yao.
Amen.
Ndio maana inasema kwamba waliziba masikio yao ili wasiendelee kumsikia.
Amen.
Kisha walivyofanya hivyo, wakamrukia Stefano kwa nia moja, wakaanza kumpiga kwa mawe, wakamtoa nje ya mji.
Amen.
Walipomtoa nje ya mji, wakaenda kumpiga na kumuua huko. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wale wale waliokuwa wanampiga walikuwa wanavua nguo ili wajisikie mili miepesi, yani wanavyopiga wao wanapiga vizuri. Yani kama vile ambavyo mtu unapiga mwizi, yani kama vile wanavyopiga mwizi kwamba hapa tunapiga mwizi mpaka tujisikie vizuri.
Amen.
Sasa wanatoa nguo zile ambazo wanahisi zinawatinga kupiga yule mwizi, kwa wanaweka kwa Sauli ambaye ndo alikuwa mshika nguo.
Mm.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakipiga wakipiga wakimaliza, manake ndo wanaanza kuona hapo wamejisikia vizuri, roho zao zinasuhuzika. Biblia inaendelea kusema kwamba naye Sauli aliona vema kuuawa kwake Stefano.
Amen.
Sauli aliona ni afadhali Stefano alivyokufa, alijisikia vizuri kwa Stefano kufanyaje?
Mm. Kufa.
Kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini kumbuka tunachojifunza, tunajifunza nini? Kwamba ushindi wa kimungu haupo katika mema peke yake.
Ndio. Kweli.
Ushindi wa kimungu hauji kwa sababu ya mema, kwa kupatikana kwa mema peke yake.
Ndio.
Ushindi wa kimungu unaweza kuja hata kwa wewe kukutwa na kifo, lakini pamoja na kukutwa na kifo ukaja kuitwa mshindi.
Amen. Mm. Amen.
Pamoja na kukutwa na mabaya ukaja kuitwa umeshinda.
Ndio.
Pamoja na kupatwa na madhara ya namna nyingi ambayo wanadamu wanaweza wakatafsiri kwamba umepigwa na Mungu, umelaaniwa na Mungu, kipigo kinachokukuta ni stahiki yako kabisa, ulistahili. Lakini pamoja na hayo, nataka nikwambie kwamba bado unaweza ukaja kukuta kwamba ukaitwa shujaa, ukaitwa hodari, ukaitwa mpambanaji, ukaitwa majina yote yenye sifa ya washindi ambao wameshinda.
Amen. Ndio. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie tumesoma hapa kwa nini? Kwa nini tumesoma hapa? Nitaka nikuonyeshe kwamba namna Stefano alivyouawa.
Amen.
Namna Stefano alivyouawa.
Wow.
Lakini kwa nini tunazisoma habari zake na zimeandikwa kwenye Biblia? Kwa sababu katika ufalme wa Mungu Stefano hahesabiwi kuwa ni watu walioshindwa. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hahesabiwi au hatazamwi kuwa ni watu walioshindwa.
Ndio.
Anatazamwa kama ni watu walioshinda, walioishindania imani.
Amen. Ndio.
Ukisikia watu walioishindania imani na wakashinda, ni moja ya hawa.
Amen.
Hawa waliishindania imani na wakashinda.
Amen.
Pamoja na kuuawa kwao, pamoja na kuteswa kwao, pamoja na kuchinjwa, pamoja na kukatwa misumeno, pamoja na kupikwa kwenye lami, kwenye mafuta kuchemshwa, pamoja na mateso ya namna nyingi, kupigiliwa misalabani, lakini bado Biblia inawatambua kama washindi.
Ndio. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Biblia inawatambua kama washindi.
Ndio.
Kikawaida, kibinadamu hao watu tutakiwa tuseme wameshindwa. Kwa nini wameshindwa mpaka wanakufa?
Mm.
Manake wameshindwa kuukomboa ulimwengu, ndio maana wamekufa. Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Lakini sasa kwa Mungu sio hivyo. Ushindi wa kimungu hauji kwa sababu Ulitazamia tu jambo fulani. Hapana, ushindi wa kimungu unakuja hata kwa wewe kuuawa. Ushindi wa kimungu utakuja. Kikubwa tu kinachozingatiwa pale ni kwamba wewe haujaacha lile kusudi la Mungu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikubwa wewe haujaacha lile kusudi la Mungu, na ndio maana walikuwa tayari kuchinjwa wanapoambiwa msihubiri tena kwa jina hili, msitangaze tena haya mnayoyatangaza.
La Mungu. Ndiyo.
Wenyewe wakasema hukumuni wenyewe, hukumuni wenyewe. Je, tuache kuyasema yale ambayo tumeyaona na kuyasikia?
Hapana.
Macho yetu yameona, masikio yetu yamesikia, sisi tuache hayo? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa mfano kama leo ambavyo nakuta kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile anavyoshambuliwa na watu wa namna nyingi huku na kule, na kuona hamna, wewe sijui unakurupuka, sijui unafanya nini, umeanguka, sijui umefanya nini. Unaanza kuangalia. Kwa mfano mimi tangu naingia Kikosi Kazi, naanza kufikiria hivi, huyu mtu anayemsema kwa sura hii na kwa picha hii, je, kweli anavyomsema ndivyo alivyo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo alivyo? Mimi naona ni hapana, hapana. Kwa macho yangu nimeshuhudia watu wakiwa wanabadilishwa, watu wakiwa wanaponywa.
Amen. Amen.
Nimeshuhudia mimi mwenyewe ni shahidi wa maisha yangu kwamba ninavyoenda pale Kikosi Kazi sikuwa hivi nilivyo leo.
Amen.
Sikuwa hivi nilivyo leo.
Amen.
Nilikuwa ni mtu ambaye niseme tu ndani ya nyumba kelele zilikuwa yani zilikuwa ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zilikuwa ni kitu cha kawaida.
Amen.
Mke wangu shahidi mwenyewe. Je, tulivyokuwa tuko Pentekoste tulikuwa tugombani?
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa hatugombani.
Amen.
Lakini tangu baada ya ibada hizi, baada ya maelekezo kumpokea Yesu huyu, je, kuna siku tumegombana, tumekaa tumegombana kweli?
Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona ni hapana. Hapana. Tumeona watu wengi wameponywa pale, walioponywa visukari, waliokuja waliponywa wenye korona kabisa waliponywa na ushahidi kabisa wa madaktari, ushahidi wa namna zote. Walikuja na korona ambayo walisema haiponyeki, tukaona wameponywa pale.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia wakina Adonai kwa namna walivyo kwenye picha zile walizokuwa kipindi ndo wapo bado ndo wanaingia pale, unaona afya zao zilikuwa kwa namna fulani hivi ya kusikitisha sana, ya kusikitisha sana.
Amen.
Lakini leo unaona ni watu fulani ambao wapo kweli wamependeza. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa macho yetu tumeyaona hayo.
Amen.
Kwa macho yetu tumeyaona hayo. Aje mtu atokee wapi mtu aseme Mbarikiwa anayoyahubiri kutetea utu, kutetea haki, kutetea watu waishi vizuri, kwamba amepotoka, amepotea, waseme hatutakiwi kumfuata. Nani atokee awe na maneno mazuri ya sura ya namna hiyo kwa kiasi gani?
Hapana, hapana. Hapana.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani aje akwambie kwamba hapana, Mbarikiwa saizi sio mtumishi wa Mungu au kuna watu, kwa sababu kuna watu ambao wanakurupuka tu, wanaongea, unakuta yaani nyinyi Kikosi Kazi muko vizuri sana, yaani muko vizuri sana, hamna tatizo lolote, lakini tatizo ni kiongozi wenu, tatizo ni mchungaji wenu. Eti sisi tumekuwa vizuri kwa sababu ya huyo anayesema mbaya. Je, mbaya anaweza kazaa kizuri?
Hapana.
Yesu asifiwe sana.
Nacho kinakuwa kibaya.
Mbaya anaweza kazaa kizuri?
Hapana.
Haiwezekani. Biblia inasema mti unatambulika kwa matunda yake.
Ndio.
Mbarikiwa tutolee mfano ya kwamba ni mti, si ndio?
Ndio.
Watu wake ni matunda yake.
Ndio.
Watu wake ni matunda yake.
Kweli.
Sasa uzuri wa watu wake ndio uzuri zaidi wa alivyo yeye.
Ndio.
Sasa utasemeje watu wake wazuri eti ila huu mti, huu mwembe, yaani huu mwembe mbaya kweli kweli, alafu hilo unatoa matunda mazuri.
Yaani huu mwembe ni mbaya, lakini unatoa matunda mazuri. Hivi ni kitu ambacho kinawezekana?
Hapana.
Ukiona mwembe unatoa matunda mazuri, cha kusifu silisifu tunda, sifu embe linalo sifu, sifu mti.
Mti.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mti unaotoa matunda mazuri ndo unaotakiwa kusifiwa, lakini sio matunda, sio matunda.
Ndio.
Usisifu matunda, sifu mti uliotoa matunda.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa mfano kama sisi hapa, sisi hapa tukiwa waovyo sisi, tukiwa waovyo sisi, au mfano msipotaka kupiga hatua nyie ya aina yoyote, msipotaka kupiga hatua ya aina yoyote, manake itakuwa inaonyesha kabisa kwamba anayewaongoza hapa ndivyo alivyo.
Sisi. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mtu wa ovyo, manake unamtafsiri kiongozi wako kwamba ndivyo alivyo wa ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ushindi wa kimungu haupatikani kwenye mema tu, haupatikani kwenye mambo mazuri tu, haupatikani katika yale ambayo yanaitwa ni mazuri ambayo wanadamu wanayapenda.
Amen. Ndio. Kweli.
Ushindi wa kimungu unaweza ukapatikana kwenye hatari, unaweza ukapatikana kwenye mtu kufa, lakini bado akaitwa mshindi pamoja na kwamba amekufa.
Ndio. Amen. Ndio.
Bado akaitwa mshindi pamoja na kwamba amevunjwa mguu.
Amen.
Bado akaitwa mshindi pamoja na kwamba amekatwa viungo vyote.
Amen.
Bado akaitwa ameshinda pamoja na kwamba amepitia kwenye mateso na anatamani kufa, ila bado akaitwa mshindi.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfano Ayubu. Ayubu pamoja na kupata shida zote na tabu zote na mateso yote, lakini Ayubu tunajifunza kwake, anaitwa mshindi.
Amen.
Alishinda.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini awe ameshinda wakati mtu ameteseka au mtu amekufa? Anakuwa mshindi kwa sababu ameshikilia kusudi, hajaliachia kusudi.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa mshindi kwa sababu amelishikilia kusudi, hajaliachia.
Kweli.
Anakuwa mshindi kwa sababu anaendelea na kile kilichomfanya aingie kwenye hatari.
Amen.
Anaendelea na kile kilichomfanya apate madhara.
Amen.
Anaitwa shujaa baada ya kufa kwa sababu alikuwa hajakiachilia kilichofanya afe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa shujaa, anaitwa hodari, anaitwa mpambanaji kwa sababu kile kilichompelekea kwenye hatari anakuwa bado anakufa amekishikilia, ameng'ang'ana nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaona kwamba walikuwa wanaambiwa kwamba acheni kufanya hivi, wanasema hatuwezi kuacha hivi, ni afadhali tufe, ni afadhali tuchinjwe, ni afadhali tuuawe.
Kweli. Kweli.
Na ni kweli walikuwa wanauawa. Kule kitendo cha kuuawa kwao, ndio maana mpaka leo tunawasoma na kujivunia kwamba baba zetu walichinjwa, baba zetu walikatwa vichwa, baba zetu waliteswa, baba zetu walipitia kwenye adha na ziki nyingi.
Kweli. Kweli. Amen.
Na mateso ya namna nyingi.
Amen.
Na maumivu ya namna nyingi.
Amen.
Tunakuwa tuna ni wao ni yani si wao ni picha ambayo sisi tunaigiliza kwao.
Amen.
Sisi tunawaiga wao.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunawaiga wao.
Wow. Amen.
Na ndio maana tunaendelea na imani.
Ndio.
Na haya anayotufundisha kiongozi wetu Mbarikiwa, tunasema hakika haya ndo yenyewe haya.
Amen.
Haya ndo yenyewe.
Amen.
Biblia imesema imetupasa kuingia katika ufalme kwa dhiki nyingi.
Ndio.
Kwa dhiki nyingi.
Kweli.
Kama imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi, basi hii ndo yenyewe hii.
Ndio. Amen.
Haya ndo yenyewe haya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi hatutapita njia zingine ambazo Wapentekosti wameamua kupita ili kuelekea huo ufalme au kuelekea hiyo mbingu. Hapana, sisi tutapita njia ambayo Tunahakiki kabisa kwamba hii ni njia ambayo Mungu ameisema kwamba ni lazima mupite katika njia hii.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema ni lazima mupite katika njia hii.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Amen.
Yaani mimi ni njia,
Ndio.
mimi ni ukweli, mimi ni uzima.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mtu haji kwa Baba
Ndio.
isipokuwa amepita katika njia ya mimi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunavyosema njia, manake amepita katika haya niliyoyasema, haya niliyopita mimi, haya niliyowaagiza kwamba ni lazima mpite katika humu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ya kwamba mtu haji kwa Baba asipopita katika njia, asipopita katika njia ya mimi, asipopita kwangu.
Ndio. Amen.
Yesu ni matendo. Sasa mtu hawezi kwenda kwa Mungu pasipo kutenda yale aliyoyatenda Yesu na kuyaagiza Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana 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 sana.
Amen. Amen.
Ibada tunazofanya, tunafanya ibada ambazo zinatakiwa zituletee matokeo, yani tuone, tuwe tunaona matokeo, tuwe tunaona mabadiliko, kwamba kiongozi wetu alitafuta kutengeneza mtu wa namna gani, alitafuta kutengeneza kizazi cha namna gani.
Amen. Amen. Amen.
Tuone kabisa kwamba kizazi kile alichotafuta kukitengeneza, basi kila mtu awe na shauku ya kwamba niwe mimi, niwe mimi, nisijali kwamba mimi ni mwanamke, nisijali kwamba mimi ni kijana mdogo, nisijali kwamba mimi bado umri wangu sijui jamii itanionaje.
Amen.
Hapana, hapana. Yani tunatakiwa kwamba wa jamii na namna zote wao wanaona kabisa kwamba tutaielekea ile picha.
Amen.
Mimi mwenyewe niwe naona kabisa kwamba mimi ndo natafuta kuwa vile ambavyo kiongozi anatutaka tuwe, kwa sababu ni neno la Mungu mtu kuzaa.